Singida sio timu nyepesi katika timu ambazo zinafanya vizuri katika nchi hii au katika ligi yetu, Singida nao wakiwemo. Kwa hiyo kusema Singida timu nyepesi utakuwa unakosea. Singida ni timu nzuri sana ambayo ina wachezaji wa kimataifa ni wengi sana na wanafanya vizuri, ila wamekutana na timu ambayo ina performance nzuri, ndio maana imepata matokeo ya 2-0.
Tani kama anasema ni tawi lako hili.
Hapana, yani ipo vipi kwenye soka? Afu kuja kuzingatia hii Simba na Yanga. Yani mpinzani akifanya vizuri, wewe lazima utakuwa ukosi sababu. Yaani ndio ipo hivyo. Hata hawa wakicheza na Coast wanapiga goli 3, goli 2, alafu sisi tunasema lini tawi lao, lakini wanakuwa wamezidiwa uwezo na ndio maana wanafungwa goli. Kwa hiyo hawa wache waseme hivyo, lakini kwamba kuja kuangalia quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Singida ni vitu viwili tofauti. Technical bench la Yanga na technical bench la Singida ni vitu viwili tofauti. Mchezaji mmoja mmoja hawawezi kufanana hata kidogo. Wachezaji ambao sisi tunawaacha hawana soko kwetu ndio wanawachukua Singida. Deus Kaseke tumemwacha ameenda kule, kina Gadiel Maiko hapo kule, ambao kwenye klabu yetu sisi hawawezi kupata namba. Yeah.
Nani leo kafanya balaa kutoka kwenye timu yako?
Max Nzengeli
Hebu mzungumzie, mpe maua yake.
yupo vizuri jamaa N'Golo Kante yule. Si unamuona kwanza acheza mpira mzuri, amescore goli 2. Kwa hiyo yani ukisema umzungumzie sana utakuwa unamkosea, lakini huwa anazungumza yeye akishakuwa uwanjani performance yake ndio utakuwa unaiangalia vizuri na kusema kwamba huyu mwamba wa soka kweli kweli. Mwamba ambaye kila mtu anamhitaji. Na yule mwamba Max Nzengeli unakuwa unampenda akiwa katika timu yako. Lakini kama anakuwa timu pinzani, yule mwamba lazima umchukie na utakuwa unamwombea mabaya. Yeah.
Umemsikia, umesikia balaa, umeona balaa la Max Nzengeli?
Max Nzengeli sawa, ni mchezaji mzuri, lakini mechi ya leo unajua ni ba mkubwa kwa ba mdogo. Hawa ni ndugu bwana. Na ndio maana mechi umeiona imekuwa hivi. Light ingekuwa sio ndugu, mechi ungeona ngumu, kwa sababu kama umeangalia mechi ya Simba na Singida ilikuwa mechi ngumu sana. Lakini angalia mechi ya leo, hajaanzishwa Gadiel Michael, yaani wale watu ambao wanaona wanategemewa kwenye kikosi cha Singida Big Star hawakuanzishwa. Wewe unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu wale hawaridhiki na vitendo ambavyo vinaendelea, kwa sababu wametokea ubavu wa pili. Na ndio maana unaona leo mechi imekuwa nyepesi sana. Kipindi cha kwanza tayari goli 2. Ndio maana kipindi cha pili wakaona hii itakuwa ni aibu kidogo, wakaingiza wale wachezaji ambao wana uwezo kidogo. Ndio maana unaona kipindi cha pili mechi imekuwa ngumu. Mechi imechezeka.
Kwa hiyo matokeo hayo uliyatarajia?
Matokeo haya mimi niliyatarajia, niliona kabisa watashinda kwa sababu na nayajuaga tu matokeo, lakini ingekuwa anacheza na Simba Singida wangekaa. Wewe umeona mechi ya Simba Singida hivyo kaza. Mbunda mbunda kweli kweli. Singida ni timu kubwa, lakini cha kushangaza imekuwa hivi.
Sio kwamba viwango vyenu na Singida vinafanana ndio maana game ikawa ngumu.
Hapana. Singida hawezi kufananishwa kiwango na Simba, ni vitu viwili tofauti. Yaani sasa hapo ni mbingu na ardhi. Huwezi kufananisha hata siku moja. Lakini mimi naamini tu uwezo wa Singida ni uwezo ambao uko kwenye ligi kuu, lakini sio uwezo wa kufananisha na klabu ya Simba Sports Club.
We Kiwale!
Ni uwezo ambao timu nyingine hamna.
Amia Yanga baba, hii sio jezi. Amia Yanga, mnasajili utupo.
Huu ni jezi ya Simba kwanza ni jezi ambazo nzuri. Ndugu yangu, unasikia? Kwa hiyo huwezi kuifananisha Singida na Yanga kwa sababu wale ni ndugu. Na ndio maana sisi hatunaga ndugu, sisi mechi tunaocheza yoyote kwetu ngumu.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.